Na uvamizi wa nzige katika kaunti hiyo ya Samburu baada ya kutolewa kwa fidia shilingi milioni 35 chini ya ufadhili wa serikali ya kaunti hiyo na Banki ya Dunia. Naibu gavana wa Samburu Julius Leseto amesema fedha hizo zitafaidi watu ambao wamejiunga kwenye makundi 136, huku akipongeza wafadhili hao kwa mradi huu ambao utasaidia pakubwa idadi kubwa ya wakazi walioathirika na nzige hao. Wanaopaniwa kunufaika tayari wamepokea mafunzo kuhusiana na jinsi ya kutumia fedha hizo kabla ya kupewa mgao wao.
From Samburu North and three wards from.
Yale yote ambayo tumepata mwaka uliopita na mwaka huu ni janga kubwa, kwa sababu tumekuwa na ukame, tumekuwa na janga la nzige na pia mambo ya COVID. Kwa hivyo tunasema ni siku ya furaha kwa sababu watu wetu wameweza kupata kufidiwa na pesa ya Locust, na tumepata leo milioni 35,500. Kwa hivyo itasaidia sana kwa kiasi, kwa sababu locust ama nzige ilikuwa imemaliza nyasi, mimea. Kwa hivyo wanyama wetu pia wamepata shida kwa sababu ya locust.
Nyasi ilimalizwa na locust, magonjwa yakaanza kuingia, pastures zilipotea, vegetation farms ziliathiriwa sana. Kwa hivyo kutokana na hayo, kiangazi ikaanza, maisha ikakuwa ngumu, tukaanza kupoteza wanyama wetu. Jilali hii pia ikawa imezidi, na tunashukuru project hii ya Locust ambaye imekuja kutusaidia kwa wakati huu mgumu, na tunaomba hawa waendelee na moyo huo huo.
Naam, na hali ya maisha ilipomlazimu kuacha shule akiwa kidato